Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno amana limekuja katika Qur'ani katika sehemu 7, na amana likafasiriwa kila kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokifaradhisha kwa waja wake, alichofanya kwamba huu ni wajibu lazima ufanywe, hicho ni amana, kama sala, zaka, funga, kulipa madeni, zote hizo ni amana. Lakini amana pia ni kila zile ambazo ni haki za wengine juu yako, ziko kwako wewe. Sasa hizo ni amana, unatakiwa uzitekeleze katika namna iliyo nzuri. Kwenye amana kwa maana zote mbili, amana kwenye haki za Mwenyezi Mungu kwetu, amana kwenye haki za waja wenzetu kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo kwa kutuambia katika Qur'ani, baada bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu anawaamrisheni, sio anawaomba, sio anawaambia, anawaamrisheni mtekeleze amana kwa wenyewe. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, addil amanata ila man itamanak, siku zote Muislamu unaishi ulimwenguni, tekeleza amana kwa yule aliyokuamini akakukabidhi, usifanye khiana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia amana zisipotekelezwa, siku ya Kiyama itakuwa majuto, kwa sababu utachukuliwa thawabu zako zipelekwe kwa yule ambaye hukutekeleza amana kwake. Na kwa kuonyesha msisitizo huu akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuaddunna alhuquqa ila ahliha, kwamba nyinyi mtatekeleza haki kwa wenyewe, amana zile lazima mzitekeleze na mtazilipa tu siku ya Kiyama. Hata yuqada lishati aljalha min alqarna, hakuna namna ya kukwepa. Anasema mtalipa haki kwa wenyewe siku ya Kiyama mpaka kondoo au mbuzi aliyokuwa na pembe kwa pembe zake alipomuumiza asiyokuwa na pembe, haki yao itapatikana. Kama mpaka kwa wanyama itakuwa hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maana yake kwetu sisi wanadamu ni lazima amana, haki ya mwingine iliyo kwako itachukuliwa apewe mwenyewe, kuliko kusubiri siku ya Kiyama. Anatuambia maneno haya, tufanye haraka sasa. Wakatuambia wanazuoni, katika amana iliyosisitizwa zaidi kuitunza ni kutunza siri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea uzito wa amana ya kutunza siri kati ya mke na mume, kwenye yale yanayofanyika chumbani kwao kati yao wawili, yanayohusu ndoa. Imepokewa amesema, inna min a'zami al-amanati 'inda Allah, Katika amana iliyo kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni mtu yufdhi ila mraatihi, ni mume kuwa anakuwa na mkewe, mke anamtekelezea haki yeye mume, na mume anatekeleza haki na mke anatekeleza haki kwa mumewe. Anasema Mtume, thumma yanshuru sirraha, kisha mmoja anatoa siri yao ile anaitangaza hadharani. Ni katika madhambi makubwa. Amana iliyo nzito kuitekeleza lazima itunzwe. Leo wapo baadhi ya watu wanapogombana wakaachana na wake zao, au mke akaachana na mumewe, kwake yeye hiyo ndio justification ya kuweka hadharani mambo yaliyokuwa chumbani kwao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni kosa kubwa sana. Amana hiyo lazima itunzwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wenye kutunza amana kwamba hiyo ni sifa ya watu wema. Hata ukiudhiwa namna gani, hata ukikerwa namna gani, sio ndiyo njia au umepata uhalali wa kuweka hadharani siri za mwenzio. Mwenyezi Mungu anawasifu watu wema kwa kusema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim rauna. Sifa za watu wema ni wale ambao kwa amana ambazo wamekabidhiwa na ahadi zao wanazichunga vizuri na kutunza kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutunza amana ni jambo kubwa sana, na madhara ya kutotunza amana ni makubwa. Miongoni mwa amana ni kutunza siri ya mambo yanayomhusu mke au mume kwa mwenziwe. Kuyatangaza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika madhambi makubwa sana. Leo watu huhifadhi picha baada ya kugombana na mahusiano kuisha, picha zile akazisambaza kwenye mitandao, anaona anafanya sawa sawa, kumbe ni mzigo mkubwa sana anaoubeba siku ya Kiyama. Jingine katika amana analifunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Inafahamika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa baada ya sala ya faradhi haondoki tu, kunakuwa na nyiradi, dhikri analeta. Mpaka anahadithia sahaba Ibn Abbas anasema anna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba, kule kuinua sauti kuleta dhikri swala inapomalizika ya faradhi, kana ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa wakati wa Mtume ikifanyika hivyo. Na kisha anasema kuntu a'lamu inqidaa salati rasulillahi idha sami'tuhu, mimi nilikuwa najua kama nimechelewa msikitini kwamba sala ya Mtume imekwisha. Ninaposikia hizo dhikri zikitoka msikitini najua sala imekwisha.
Lakini siku moja Mtume akatoka baada ya salamu tu, akainuka haraka sana, akiwapangua wale masahaba wamekaa, anatoka nje ya msikiti mbio katika moja ya vyumba vya wake zake. Masahaba wakashtuka, sio kawaida. Alipotoka kule alikokwenda akawaona namna walivyoshtuka, ikabidi awaambie kitu gani kilichomshughulisha. Akawaambia, dhakartu shay'an min tibrin indana, nimekumbuka dhahabu ya sadaka niliyopewa ambayo haijasafishwa bado, niliiweka nyumbani nikakumbuka nikiwa katika sala. Fakarihtu an yahbisani, nikachukia kwamba hii mali ya sadaka hii isije ikanichelewesha kuingia peponi siku ya Kiyama, nikarudi haraka kwenda kuitoa kwa wenyewe. Baada pengine imepokewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale, kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqa, nilikuwa nimeacha nyumbani mimi dhahabu niliyopewa kutoa sadaka. Fakarihtu an ubayitahu, nikachukia isilale nyumbani kwangu. Ilikuwa swala ya alasiri. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hakuna mtu aliyekuwa akisimama kwenye sala moyo wake unazama na kupotea, lakini jambo hili lilimshughulisha. Wewe ni kwa kiasi gani unashughulishwa na amana za watu ambazo umepewa wewe? Pengine wewe ndio mlipa mishahara, unaweza kufanya asubuhi, huna udhuru wowote, unafanya lazima iwe siku 5 6. Linakushughulisha jambo hili? Wewe unazingatia kiasi gani maneno haya, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kakumbuka kwenye sala ana dhahabu ya kutoa sadaka, kapewa sadaka atoe. Sala ilipomalizika hakufanya utaratibu wake wa kuleta dhikri, katoka mbio kwenda nyumbani kwake. Anasema fa amartu biqismatihi, nikaamrisha igawiwe hapo hapo. Tujifunze kwamba amana tunazopewa, pengine umekabidhiwa amana ugawane na wengine, ungeweza kufanya muda ule ule, lakini unakubali ibilisi anakuchezea kwamba uvute siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne, hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo wanazuoni wakatuambia kuchelewesha amana za watu, kuchelewesha haki za watu bila ya udhuru wowote wa kisheria ni katika makosa makubwa. Na anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikabidhiwa amana, ikiwezekana fanya haraka iondoke kwako wewe. Kwa sababu hii anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito wa amana. Aliwaambia siku moja mafukara, aliwaambia ya ma'shara alfuqara, enyi mafukara nyie, nakupeni habari njema, inna fuqara almu'minina yadkhuluna aljannata qabla aghniyaihim binisfi yawmin. Wale mafukara kwa sababu hawana mizigo mingi ya kujieleza, hawana amana za watu za kujieleza, anasema wataingia peponi kabla ya wale matajiri wao kwa nusu siku tofauti. Yani maana yake kwa miaka 500 watatangulia. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia wa inna yawman inda rabbika, siku moja mbele ya Mola wako hesabu yake ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni sawa na miaka 1000 mnayohesabu hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة ونزوجنا بك وعمي وسبطين ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر.